Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Somo linaitwa Bwana atabadilisha maisha yako kwa imani, na baadaye tutakuwa na maombi ya Yabesi. Hujawahi kuyaomba maombi ya Yabesi? Hebu mpe Bwana makofi. Tutaomba maombi ya nani? Ya Yabesi. Amen. Watu ambao wameweka historia katika maisha yao walikuwa ni watu wa kawaida kama wewe. Hata mimi nilikuwa mtu wa kawaida. Kitu ambacho kinatofautisha watu wengine na wewe ni jinsi ya kufanya tofauti. Maombi utakayoyafanya ni tofauti. Kwa mfano, tutaomba maombi ya Yabesi. Hatumaanishi tutakalili maombi ya Yabesi au tumekuwa kama Yabesi, lakini tutaomba tofauti kama wanavyoomba wao. Amen. Kwa hivyo watu waliokuwa wamesababisha wakajenga historia mpya kwenye maisha yao ni watu wa kawaida. Sema mimi ni mtu wa kawaida, lakini ninaenda kufanya tofauti. Na ukifanya tofauti kinyume na wengine, basi utakuwa na historia mpya leo. Na pia ukiwaza tofauti kuliko wanavyowaza wao, utatengeneza historia nyingine. Ukifanya tofauti, ukiwaza tofauti kama wengine wanavyofanya, ukiona tofauti kama wengine wanavyoona, hiyo ni historia yako mpya ambayo unakwenda kuitengeneza. Tunapokuja kuomba, kuna kitu ambacho tunaongezewa kila leo, kila leo. Yaani ukiingia kwenye nyumba ya maombi mahali hapa, omba kwa kumaanisha ili uwe mtu wa tofauti. Maana ulikuwa mtu wa kawaida, ukafanya tofauti, ukawaza tofauti, ukaona tofauti, ukaomba tofauti. Lazima maombi yako yawe ya tofauti. Wangapi wangependa waombe tofauti leo ili wafanye tofauti? Haleluya. Ninaamini maombi ya leo yatakufanya mtu wa tofauti. Haleluya. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 tunamuona mtu aliyekuwa mtu wa tofauti. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile, maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Ibrahimu alitoka akaenda mahali ambapo asipopajua. Pengine ilikuwa ni vigumu sana kwa Ibrahimu, kwa jamii yake kukubaliana naye na wazo lake kwamba anataka atoke aende kwenye nchi asiyoijua. Hata wewe ulipoamua kuokoka, uliamua tofauti. Ulifanya kinyume na matarajio yao, ulifanya kinyume na imani yao, uliamua tofauti. Hapa kinachotufanya tuwe wa tofauti ni maamuzi na mawazo tulionayo na imani tulionayo. Maana tulikuwa watu wa kawaida kama wao, lakini kilichotutofautisha ni sisi kuamua tofauti. Tunamuona baba wa imani, Mungu anamwambia toka wewe na jamaa yako uende katika nchi nitakayokuonyesha, ijayo maziwa na asali. Pengine wewe wokovu unadhani ni mzigo au unadhani ni mateso, lakini humo katika kufuata imani ya wokovu kuna maziwa na asali. Hebu mpe Bwana makofi.
Ibrahimu aliona tofauti, akawaza tofauti, akaamua tofauti, tofauti na ndugu zake waliokuwa wanataka. Tumie damu kama baba yako alivyotumia. Nikikuombea leo, tukiomba leo maombi ya Yabesi, unakwenda kuwa mtu wa tofauti. Haleluya! Ulimwengu unataka ufuate kama unavyotaka. Mungu anasema mtu ajifanyaye rafiki wa dunia huwa adui wa Mungu. Sisi tunatakiwa kuwa maadui wa dunia, tuwe marafiki wa Mungu. Kama alivyokuwa Ibrahimu, aliitwa baba wa imani, rafiki wa Mungu. Kwa nini aliitwa rafiki wa Mungu? Kwa sababu aliona tofauti, akaamua tofauti, akaenda kwenye nchi asiyoijua. Ndugu zake walishangaa, kwa nini mtu huyu anataka kuacha mali hapa? Kuna utajiri, kuna ng'ombe, lakini kwenye nchi yake ilikuwa ni nchi ya wachawi, inaitwa nchi ya Ukaldayo. Lakini akaona atoke, asiendelee kukaa kwenye nchi ya wachawi, nyumba ya wachawi, waabudu miungu, waabudu sanamu, ili niende nisikokujua. Bwana atanipatia katika safari yangu. Naamini katika safari yako ya kwenda kwenye njia ya wokovu mpya ambao umeupokea, kuna maziwa na asali yanakusubiri. Kuna kicheko na furaha kinaenda kurejea kwenye maisha yako. Nataka binti, kijana, ubadilishe historia ya maisha yako na ubadilishe historia ya kabila lako na ukoo wako. Waseme hakika mtu huyu imani aliyoipokea hii. Haleluya! Uwe mtu wa tofauti. Watu walioleta historia kwenye dunia walikuwa ni watu wa kawaida, lakini walikuwa watu wa tofauti. Ni kweli kuna mahospitali, ni kweli kuna madaktari, ni kweli kuna matibabu ya aina mbalimbali duniani na kuna vifaa tiba, ultrasound, x-ray, wanaita na CT scan na kadhalika, kuna vipima joto na kadhalika, vyote vimetengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Lakini sisi tunatembea kwa imani. Ndio maana nimesema Bwana atayabadilisha maisha yako. Kwa nini? Kwa imani. Hivyo vyote viwepo, madawa yawepo, madaktari wawepo na vifaa tiba viwepo. Kinachofuata hapa ni nini? Imani. Amen. Tunaendelea. Ibrahimu alipoona ni urithi wake, yawezekana jamii yake haikuona ule urithi ambao Mungu alikuwa amemuonyesha. Jamii yake haikuona. Na wewe unapookoka wanasema hii dini mpya uliojiunga nayo. Wengi si mnanenwa hivyo. Mimi baba yangu alifikia mahali nafikiri akawa ananilaani. Akasema mtoto huyu ameasi dini yangu. Nikienda pale nyumbani ananinyanyapaa kwa sababu ya imani niliyoipokea. Lakini nimekuja kuwa mkombozi wa familia yake. Na wewe utakuwa mkombozi wa familia yako kwa sababu unaona kuliko wale wanavyoona. Unajua wewe unachokiona kwenye safari ya wokovu ni tofauti na wale wanavyoona. Ukiona mtu ametoka kwenye wokovu akarudi duniani, ujue huyo kabisa alikuwa hana safari na wala alikuwa hajaanza safari. Wale wanaojua safari, wanaojua njia ya kuendea, na wakiona matarajio ya maziwa na asali, huwa hawakatishwi tamaa kwenda. Naamini utaendelea kusafiri. Nilikuwa mgonjwa sana, hakuna mtu alikuwa anaumwa kama mimi toka udogo wangu. Kama ni hospitali, mimi ninazijua hospitali karibu zote. Kama ni madawa nimekunywa yote, lakini nilifika nikasema yatosha. Kama Mungu anasema yeye ni Bwana Mungu aponyaye, nataka nimuone huyo anayeponya, ili nisitumainie sana madawa, nimtumaini Bwana. Nataka umtumaini Bwana kwa kuona tofauti. Tunamuona Ibrahim baba wa imani, aliiona nchi ijayo maziwa na asali, na akauona urithi wa kizazi chake kabla hata hajaingia kwenye ile nchi. Nataka uanze kuona mema kwenye maisha yako kabla hujaanza kuyapokea. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa mtu wa kawaida, unayeona tofauti, unayeamua tofauti, unayefanya tofauti, Mungu atakufanya kuwa wa tofauti. Hutaishi kwa matibabu, hutaishi kwa madawa. Bwana Yesu asifiwe.
Iliyompelekea kuanza kuondoka na akafanyia kazi kila alichokiona sawasawa na neno la Bwana alilomwamuru. Wewe ni kitu gani ambacho ulikiona na ukaanza kuchukua hatua? Wengi wanakuja kwa ajili ya kuomba, lakini hawajaja kupokea vile ambavyo Mungu ameshanena juu yao. Unajua kuna ahadi ambayo wewe unatakiwa wewe umeshaipokea na uchukue hatua ya kupokea kabla hujaanza kuomba. Umeelewa? Hamjaelewa? Mmeelewa nilichoongea? Ibrahimu aliamua kwenda kwa sababu ya kile alichokiona, na alipoamua kwa kile alichokiona alifuata kile ambacho Mungu alinena, na akaanza kuona nchi ijayo maziwa na asali, akaiendea mahali asipopajua. Pengine wewe unakuja kwa sababu ya nyumba ya Mungu Elibetheli, maombi ya kila Alhamisi na Ijumaa, lakini hujabadilika, umebaki mtu yule yule, hujafanya maamuzi tofauti. Nataka uanze kuwa baba wa imani, mama wa imani. Haleluya! Sikiliza, baba huyu alijaa imani iliyompelekea kuanza kuondoka, kuchukua hatua. Wewe umechukua hatua kutoka pale ulipo kuiendea ile ahadi ya uponyaji, ya uzima wa milele, ya kubarikiwa kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Zote niambia tunaenda nchi gani? Ya Kanaani au ya wapi? Hapo ulipo iko nchi ijayo maziwa na asali. Wanapenda sana kuambia, anasema hivi, unajua kila mtu anazo rasilimali. Kila mtu anazo nini? Rasilimali. Rasilimali fedha, rasilimali nguvu na kadhalika. Vyote hivyo Mungu ameviweka ndani yako. Pengine wewe huoni hizo fedha, huoni rasilimali, huoni uzima, huoni afya. Unatarajia labda uje uipate afya hapa. Afya haipatikani hapa, unayo ndani yako. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, msishangae kwa jinsi ishara na miujiza inavyotendeka. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kadiri mnavyoona ishara na maajabu yanatokea kwa watu, tayari ufalme wa Mungu umekwisha wajilia ndani. Kwa hivyo ndani yako kuna vitu ambavyo Mungu ameshaviweka. Ibrahimu aliona nchi akiwa kwenye nchi ya Ukaldayo na akaanza kuondoka, na alipoondoka akaiendea nchi ambayo aliambiwa ina maziwa na nini? Asali. Na yeye akachukua hatua ya imani akaenda. Na alipokuwa akienda akamuuliza Mungu, Bwana, umeniambia niende, lakini sina mtu wa kurithi haya nilionayo na yale unayokwenda kunipa. Mungu akamwambia, Eliezeri huyo mjoli wako au mtumwa wako hatarithi kitu chochote kilicho chako, bali watoto watakaotoka viunoni mwako ndio watakaorithi yale utakayoyavuna au utakayokurithisha. Mungu akamwonyesha watoto, Mungu akamwonyesha taifa zima kubwa, na akamwambia inua macho yako watazame juu mbinguni. Akamwonyesha nyota, akasema kama ulivyo wingi wa nyota ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akasema tazama mchanga wa baharini ulivyo, ndivyo utakavyokuwa wingi wa watoto wako. Hivi wewe ni kizazi cha Ibrahimu, unajua wewe ni mrithi wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu, unajua pengine uamini, ndio huo utitiri, kuna nyota, kuna mchanga. Sasa wewe kama ni mchanga utajua mwenyewe, ili mradi ni urithi wa Ibrahimu. Haleluya! Kwa hiyo Ibrahimu alipotoka akaenda mahali ambapo hapajui. Kuna watu wanasita sita kwenye maamuzi yao. Ukishaokoka usiogope, usiogope kufungwa, usiogope kusemwa, usiogope kutengwa, usiogope, ili usimamie imani na wala usije ukamkana Yesu. Kuna watu wanafika katikati wanasema, mimi si bora hata tu nisifungwe, bora hata nisije nikatengwa. Yesu anasema yeyote yule atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamwonea haya mbele za Baba yangu. Yeyote yule atakayenikana mbele za Baba yangu, mbele za watu, nitamkana mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Wako watu wanamkana Yesu kwa sababu ya njaa. Wako watu wanamkana Yesu kwa sababu wanaumwa. Wako tayari kunywa madawa ya kienyeji. Kama ulisikia ushuhuda wa Bupele, Wangapi? Wachache. Mlisikia vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa, na kila mtu anayeshuhudia hata mbele vyote alivyofanyiwa, unafikiri ni sahihi kutendewa? Mpaka ufike mahali ukatae, ushike imani moja kwa Mungu. Unajua vyote hivi dunia hii, sijui mapolisi, wanajeshi, sijui bunduki, risasi, vyote hivi hamna kitu. Mwisho ni Mungu. Mwisho ni nani? Na hakuna nguvu inayoweza kumshinda Mungu, haipo. Haipo nguvu inaweza kushindana na Mungu, haipo. Wachawi watakutisha ndio, sijui nani ana cheo kikubwa atakutisha ndio, lakini ukisimama katika imani moja ya Mungu, Mungu atashinda. Mungu atafanyaje? Atashinda. Tukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 10. Nataka nizungumze kitu hapa kabla hatujasoma. Haijalishi unafananaje. Maana wengi wanajihurumia kwa sababu ya sura zao, mazingira wanayoishi au waliotoka. Haijalishi umesoma hujasoma, haijalishi wewe ni mdogo au mnene au mkubwa au mwembamba au mrefu, haijalishi mapito uliyopitia, haijalishi historia yako ya nyuma. Leo unaweza kubadilisha historia yako. Unaweza kubadilisha historia yako ukawa mtu wa tofauti, kwa sababu historia yako imefanyaje? Imebadilika. Haijalishi unatoka familia gani, iwe duni au ni matajiri, wao wamesoma hawajasoma, haijalishi uwezo wako wa kiuchumi, kipato chako. Watu waliobadilisha historia hawakuangalia mazingira yao. Na wewe usikubali kuangalia mazingira yako. Usiangalie ukoo wako, usiangalie familia unayotoka, usiangalie baba yako ni nani, mama yako alikuwa nani, hata kama alikuwa kahaba akakuzaa, usiangalie hiyo. Bwana anaenda kubadilisha historia yako. Yuko mtu mmoja anaitwa Yabesi. Mama yake alikuwa amemzaa kwa huzuni yake. Kwa nini alimzaa kwa huzuni yake? Maisha yake yule mama ndiyo alimsababisha yule mama amzae Yabesi, amuite Yabesi, maana alimzaa kwa uchungu au kwa huzuni. Haijalishi wewe umetokana na familia ipi au ukoo gani, baba yako alikuwa kibaka au alimbaka mama yako ukazaliwa, wala haya hayataweza kubadilisha historia yako, bali wewe utakapoamua tofauti na kuona tofauti. Angalia Mungu kwa jinsi ya tofauti, muone Mungu kwa jinsi ya tofauti, wala usiangalie background yako au historia ya maisha yako. Wewe angalia kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yako, hicho ndicho unatakiwa kukiendea. Haleluya! Kama mimi ningebaki kwenye Ukatoliki, maana mimi nilitamani niwe padri. Nilienda mpaka Makoko Seminary, sikukaa hata mwezi, niliondoka. Makoko Seminary iko Msongo. Nilikula uji wao, nilikula vyakula vyao, lakini Mungu hakutaka. Kama Mungu hakutaka, alitengeneza njia nyingine ya kunitengenezea maisha. Na wewe iko njia nyingine Mungu atakutengenezea maisha yako. Kote huko unakopitia ni hatua kwenda mahali pengine. Ninaamini wewe ulivyo hivi, hautabaki hivyo hivyo ulivyo. Mungu atakutengenezea maisha mengine. Mungu atakutengenezea maisha mengine. Kwa hivyo, haijalishi historia ya nyuma ya maisha yako. Umedanga sana, umekuwa mlevi sana, umeshiriki mambo mbalimbali ya kishirikina, ya uchawi na kadhalika. Umeoga sana njia panda, umebadilisha wanaume mpaka basi. Lakini Mungu aangalie hiyo historia yako. Mungu aangalie historia yako. Neno la Mungu linasema umeondolewa aibu yako. Umeondolewa nini? Aibu yako. Bwana atakuinua juu kutoka mavumbini Mungu atakutoa mavumbini, jaani, atakupandisha juu uketi pamoja na wakuu. Na hilo ndio kusudi la Mungu la kukwambia toka. Toka wapi? Kwenye nchi yako. Toka kwenye mazingira yako. Yatosha kuendelea kulia lia hapo ulipo. Yatosha kuendelea kukumbatiwa na wazazi wako. Yatosha kulala sebuleni. Yatosha kulala kwa watu. Yatosha kulala sebuleni. Yatosha. Fika mahali. Fika mahali umwambie Mungu yatosha. Nataka kuanza kutembea. Nataka kuondoka. Usiondoke kwa akili zako, usikie neno la Mungu linakwambia ondoka. Unaondoka kwenda wapi? Kule ambapo Mungu amesema. Maamuzi ya tofauti huleta maisha tofauti. Maisha ya tofauti hubadilisha historia. Haleluya. Yatosha. Kuna mambo mengine unatakiwa ufanye maamuzi. Hata kuendelea kuumwa, unaweza ukaamua ukasema sitalala kitandani, sitakuwa mgonjwa tena, ni maamuzi. Sitakuwa tasa tena, ni maamuzi. Maana umeamua tofauti. Umeona? Ehe. Wewe unaona nini? Chukua hatua ya kuondoka kwenye hayo ambayo yamekushikilia. Akili yako hiyo ambayo inakwambia nikitoka kwenye ukoo wangu watanitenga, watakutenga. Kama wangekufa kwenye MV Bukoba, hawakufa wengi. Kama wangekuwa wamepanda treni ikawamwaga wote wakafa, ukabaki wewe, nani angekutenga? Si lazima uchukue maamuzi. Aliyebaki nyuma yako ni nani? Saa God. Saa nani? Kwa hiyo mwangalie Mungu kama alivyokuwa Ibrahimu. Alisema mimi natoka. Ndugu zake wakasema unaenda wapi? Na wengine wakaona kama ni mtu anaenda kupotea, kumbe anaenda kutengeneza kuwa taifa kubwa. Kuna vitu Mungu amekuandalia mpendwa. Ukiendelea kuangalia ukoo wako, ukiendelea kuangalia familia yako, ukiendelea kuangalia watu wanaokuzunguka, ukaendelea kumwangalia mume wako kama ndio Mungu wako, wafa. Wanani wafanyaje? Wafa. Taanza kulia yo mawe. Weka historia mpya katika ukoo wako. Nani atakayeweka historia kwenye ukoo wake? Yaani wewe uchomoze. Uchomoze, ufanyeje? Yaani waseme kuna mtu mahali Kahama anaitwa Maria, anaitwa John, anaitwa Bernard, anaitwa Maria, anaitwa Mary, anaitwa Esther. Uchomoze kwenye familia yako, ubadilishe historia ya ukoo wako. Wewe sema mimi. Nimesema hivi, watu waliobadilisha historia walikuwa ni watu wa kawaida. Wewe uliye mtu wa kawaida hapo, unajiona wewe mtu wa kawaida, mgonjwa wa kawaida, huna kitu, lakini nataka nikwambie historia yako inaenda kubadilika. Na Bwana ataenda kuyabadilisha maisha yako kwa imani. Wewe amini tu. Ukimchukulia Ibrahimu, baba wa imani, alikuwa mtu wa kawaida. Pamoja na kwamba alikuwa anamiliki utajiri, lakini alikuwa anaishi katikati ya wachawi. Mungu akamwambia toka. Unataka ufanyeje? Unatoka. Kuna mahali unaamua kuacha kila kitu. Kuacha, unaanza upya. Na ukiacha kila kitu, ukaanza upya, Mungu anatembea na wewe. Lakini kama utavikumbatia, nataka niseme na wakina mama, hata umenyang'anywa kila kitu, anza upya. Anza. Baba, wewe umenyang'anywa vitu na mke wako, wewe viache, anza. Mungu atakupa vya kwako. Vile visije vikawa tanzi. Unajua kuendelea kung'ang'ana, unajua kuna watu wanapelekana mpaka mahakamani. Vikombe tu, sufuria tu, mpaka dawati la jinsia. Unaenda kudai godoro. Ukionyesha hilo godoro, walishalikojolea mpaka basi. Sasa hata kama akikupa godoro lenye mikojo litakusaidia. Chagama siku moja kwenye mkeka, lakini Mungu atasema sitalala tena. Unasema sitaendelea kulala kwenye na wala sitachagama kwenye ngumi. Unaamua unafanyaje? Kwa hiyo watu walioamua tofauti walifanya tofauti.
Waliona tofauti, na walipoona tofauti, kile walichokiona watu walio karibu yao hawakuona vile unavyoona wewe, unavyoviona tofauti na wale wanavyoviona. Mungu unavyomuona tofauti wanavyomuona wewe, wanavyokuona wewe. Unaweza kukuhukumu kwa maisha yako ya nyuma. Acha wakuhukumu kwa maisha yako ya nyuma. Wewe usikae kulialia kwa sababu ya maisha ya watu wanavyokuona na wanavyokuhukumu. Wewe mwangalie Mungu aliyekuita akakwambia toka. Ulipotoka kwenye ukoo wako, ukitoka kwenye ukoo wako tayari Mungu anakupa vya kwako. Baba yangu alinichekesha zamani kabisa, wakati tunanunua lile shamba ambalo yeye sasa hivi nimemjengea nyumba. Aliniambia hili shamba mwanangu litakuwa la kwako, na wewe ndio utakayekuwa msimamizi wa mashamba haya. Kwanza nilimuuliza, nilikuwa bado mdogo. Tumemaliza kuandika, mimi ndio mwandishi wa lile shamba kulinunua. Nikamuuliza, nikamwambia, babu alikuwa na mashamba mangapi? Akanipigia hesabu. Na vitu alivyokuwa navyo, nyumba aliyokuwa nayo. Nikamwambia sasa wewe una watoto wangapi? Ana watoto karibu 20. Sasa hao watoto 20 mgawane eka mbili za shamba. Watoto wangapi? Jumulisha na wa kike, lazima na wao wapewe haki yao. Kila mmoja atapata mikumi ngapi? Ananiambia sasa mwanangu, wewe ndio utakayekuwa mrithi. Nikamwambia nirithi nini? Nikamwambia nitatafuta vya kwangu. Nilimwambia nitatafuta vya kwangu. Juzi akawa ananionyesha, sasa hapa mwanangu, ulipojenga hapa ndio nyumbani kwako utakapokuwa unafikia, na watoto wangapi watakuja kula hii migomba miwili hapa. Watoto wangu nilionao watakuja kula hapa, watakula nini? Nyumba tu. Nikamwambia nyumba watafikia watu, ndugu zangu, watoto wako watafikia. Mimi sihitaji, nitatafuta vya kwangu. Haleluya. Ukiondoa mawazo kwenye urithi wa vitu vya duniani, Mungu anakupa vya kwako. Ngoja mimi nikwambie, nakutana nao lakini sio rahisi kunijua. Na wewe ukiwa mtu wa tofauti, hata kama wanakutafuta watakupotea. Mimi nilivyo, silagi chakula. Nikienda kijijini, sili. Maana watakudedisha. Watafanyaje? Kwa sababu ya mafanikio yako. Wewe ukifika pale, wewe ndio mpishi. Nyao mama, sio wewe wakupikie. Waambie mimi leo nimekuja kutoka mjini, nina mapishi yangu. Unaenda na mchele wako na mafuta yako na mboga yako, ndio unapika wewe, unapakua wewe, unaombea chakula kile ili kubadilisha mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukizaa tama, kwetu wanasema waza tama, yani macho yako hayasai. Unajua, ngoja nikwambie, ukishaokoka kuna kitu kinaitwa self conscious. Self conscious ni ule nini, ile dhamiri yako ambayo mara nyingi inakuwa inasema huko ndani. Na pia kuna kitu kinaitwa security conscious. Kuna self conscious na security conscious. Ile self conscious ni dhamiri. Security conscious ni ile hali ya kujua kinachoendelea. Ukienda mahali lazima utasikia kwenye ulimwengu wa roho, huko moyoni. Mbona nasikia kama kuna dalili ya watu au kuna kitu. Ile inaitwa security conscious. Wewe mwenyewe unajilinda. Unajilinda sio kwamba kujihami kwamba sasa ngoja tutaona. Huko ndani ndiko kunasema hama, nenda, toka. Unapohama, kama walikuwa wamelenga hapo ulipo, maana yake tayari umeishaiondoa ile nafasi waliolenga, unakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kile kitu kilichoko ndani kinakuongoza kukuelekeza. Ni Mungu anayesema na nafsi yako, maana Mungu husema kutoka ndani, hasemi kupitia masikio haya. Kwa hiyo kisha amini kwamba mimi ninaye Mungu, natarajia uongozi wake katika kila mahali nitakapokuwa. Umeenda safari, umeenda nyumbani, uko ndani ya chombo cha usafiri, gari hata kama inataka kupata ajali, unaambiwa mapema kwamba jiandae. Jiandae kuzuia nini? Jambo linalokwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea kwa imani, Bwana atabadilisha maisha yako kwa imani. Na Akibadilisha maisha yako kwa imani, maana yake amebadilisha historia ya maisha yako. Unakuwa mtu wa tofauti. Matendo ya Mitume, unatakiwa uwe na imani thabiti, uone tofauti kuliko wengine wanavyoona. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Tufanyeje? Tutazame sisi. Kwa nini walimwambia watazame wao? Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nikupacho nacho ndicho nikupacho. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Wewe unacho nini? Una nini ambacho utampa mtu ambaye ni kiwete? Ukienda kijijini utawapa nini? Sana sana utaishia kwa baba yako, umempelekea suruali, shati, pesa ya sigara na pombe. Mama yako umempelekea kitenge. Lakini una kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha ya watu. Wangapi walionavyo? Petro anamwambia yule kiwete, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu inuka, simama. Simama ufanye. Uko tayari wewe kumwambia mtu asimame aende? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alitarajia kupewa fedha. Pengine wewe unatarajia kupokea kupona. Vizuri kabisa. Lakini uko tayari kutarajia kusikia sauti ya Mungu inakwambia ondoka? Uko tayari? Sikiliza mstari unaofuatia. Wakamshika mkono wa kuume, wakamuinua, mara nyayo zake na vifundo vyake, vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Wakampa walicho nacho. Huko ni kubadilisha historia za maisha ya watu, na wewe utabadilisha historia ya watu. Amen. Wangapi wako tayari kubadilisha historia zao? Wangapi wako tayari kubadilisha historia za watu? Wangapi wakienda kijijini, baada ya kufanya mambo ya utumbo utumbo, unampeleka Yesu kweli kweli? Ukirudi kijijini, wale wapenzi wako wa zamani ndio wote wanajaa pale kama yale mambwa. Wanahamia nyumbani. Wanasema miruzi kila mahali. Na wanasema jamani, napendwa. Unapigwa miruzi wewe. Umekula hasara. Yaani waone nguvu ya Mungu, wasikuzoee. Wasifanyeje? Wasikuzoee. Kwa sababu wewe sio mtu wa kuitwa pusi pusi. Pusi ni nyau. Wewe unadhani ndio umependwa eti umepata sifa. Amen. Unajua, ukitaka kubadilisha historia yako ni kuona kabla wengine hawajaona. Ni kuona mambo kabla hayajatokea. Wewe unaona nini hapo ulipo? Unaona nini? Wengi hapo wamejaa matatizo. Mpaka kwenye viatu kumejaa matatizo. Yaani mpaka kwenye nyayo za miguu kuna nini? Kuna shida. Kichwa kimejaa shida. Kuona mambo kabla hayajafanyaje?
Wewe unaona nini hapo ulipokaa? Kabla hata hatujaomba maombi ya Yabesi na wala hatujakisoma kitabu cha Yesu, wewe unaona nini? Muulize jirani yako, unaona nini? Anakuambiaje? Hajui anachokiona wala hajui hata anachokiamua. Wako tu wanasubiri fire, fire. Leo nimesema leo kuna fire. Pengine zisiwepo fire. Fire itapigwa kwenye kichwa chako hicho. Unaona vile fire itapiga mapepo? Fire itapigwa kwenye moyo huo, ili ufanye maamuzi tofauti, uone tofauti kuliko wengine wanavyoona. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 22 na 24. Ngoja tuanzie huku juu. Tumuone Paulo. Au tuanzie 22. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Basi yeye Paulo alianza kuona mambo mabaya yanaenda kumtokea. Aliona mambo kabla hayajatokea. Wewe ni nabii wa maisha yako, usitarajie nabii mwingine. Kuna watu hapa Kahama wanababaisha watu, wanasema wao ni manabii wanaoona vitu vyao. Kwa nini asijione mwenyewe? Kwa nini usione? Kwa sababu Mungu husema na mwanadamu katika roho, na yuko tayari kusema na wewe kupitia neno lake. Na hivi amesema, nabii wa kwanza wa maisha ya mtu ni yeye mwenyewe. Ili uitwe muonaji, lazima uanze kuona wewe vya kwako, alafu ndio utaonyeshwa na vya wengine. Mtu asikutabirie bwana akakubabaisha na utabiri wake wa mazingaombwe. Wako watu wanafanya mazingaombwe wengi hapa, na watu wengi wamehama kanisani eti wanaenda kutabiriwa, na wakishapigwa huko wanarudi hapa kuja kuombewa. Mimi nawasikitikia sana watu wanaotangatanga alafu wanarudi kuniletea matatizo. Migongo inauma, shingo imekakama, kakamaliwe huko. Alafu namuuliza ulikuwa bila aibu? Nilikuwa hapo. Unajua kuna watu wanaenda kwenye safari za wenzao. Sema safari ya mamba na kenge wamo. Kenge wamo wengi humu makanisani. Samahani kama na wewe umo kenge au mdangaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakishapata matatizo, baba, nina matatizo na shida. Kashinduke huko. Usiniletee shida mimi. Mimi nataka nile samaki, ninywe maziwa. Niletee shida. Kama umekuja kwa hapa, njoo kwa imani. Njoo kwa utulie, ukubali kubadilisha maisha yako, usidange. Tulia. Unajua Mungu haendi na watu wanaotangatanga. Haendi na watu wanaofanya. Na ukitaka Mungu akutendee miujiza na maisha ya maajabu ya kushangaza, we tulia mahali pamoja. Uone kama Mungu hatakulisha hata kunywesha. Angalia wanawake wanaotulia kwenye ndoa, pamoja na mapito aliyoyapitia, lakini akitulia mwishowe mume wake anaanza kumhesabia kwamba ni mke wangu wa kwanza, lazima nikae naye, nitulie naye, tufe naye kwenye uzee. Lakini wewe kama wewe kila mwanaume unaitwaje? Mdangaji, si ndio? Kwani wewe mdangaji na wewe ulikuwa na mume? Tulia. Baba uliyeumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu uliye mfalme na mtawala wa viumbe vyote. Wewe uliye juu ya yote, katika yote na ndani ya vyote. Wewe ndani yako hakuna uovu, tena.
Na wewe ni mtakatifu, Mungu usiyekuwa na ubaguzi katika matendo yako kwa wenye dhambi na wenye haki. Baba, ninakuomba jioni ya leo ukalete nguvu ya udhihirisho kwenye maisha ya watu ambao ni wakina Yabesi, ambao waliishi maisha ya huzuni, walizaliwa kwa huzuni, wakajidharau na wakadhani kwamba Mungu haupo, wakategemea wanadamu, wakatumainia uchawi, ulozi, uganga na kadhalika, na wengine wakatembea katika historia zao, na bado kuna wengine wanaishi katika historia zao, na bado kuna wengine wanatembea kwenye maisha yao ya nyuma, na dhamiri na mioyo yao inawashtaki na kuwahukumu juu ya maisha yao, na wengine wanakumbuka walikotoka, familia walizotoka, maisha waliotoka, matendo waliotendewa. Baba, ninaomba jioni ya leo ukabadilishe maisha ya watu wako, ukabadilishe tabia na mwenendo wao. Badala ya kujiita Yabesi, waliozaliwa kwa huzuni, wakatembea kwa huzuni, wakaishi kwa huzuni, wasiendelee kuhuzunishwa. Maana wewe kumuumba mwanadamu ili ateseke wala hahuzunike. Kila mwanadamu ulimuumba ili aweze kula mema ya nchi, lakini mwanadamu amekukataa, na alipokukataa mema yakawa mbali na yeye. Wanadamu wamekukataa, na ndio maana amani yao imetoweka. Wanadamu wamekukataa, ndio maana magonjwa yamewapiga. Bwana, wewe umesema wewe ni Mungu uponyaye, utatia maradhi utuyajuayo uliowapiga wa Misri. Lakini leo mbona ndani ya nyumba ya Mungu kuna magonjwa kama ya Wamisri? Mbona kuna watu ambao bado wanatawaliwa na mfalme wa Babeli miaka 70? Wako kwenye mateso yale yale, wanaishi kwenye maisha yale yale, dhiki zile zile, hawajawahi kutoboa, hawajawahi kutoka. Leo wakisikia sauti yako, toka, watoke mahali pale walipo, wajitambue na wasikae mahali ambako hawakutakiwa kuwepo. Baba, ninaomba uweke ufahamu sasa, na wanapokwenda kuomba kama alivyoomba Yabesi, akamwambia Mungu, ninaomba uniongezee ngozi yangu, uniondolee huzuni na maisha ya huzuni na maisha ya dhiki niliyoyaishi. Leo sitakubali kuishi kwenye magonjwa. Leo sitakubali kuishi kwenye mateso. Leo sitaendelea kukubali kunyanyaswa. Leo sitakubali kuteseka. Sitakubali kukandamizwa na chochote, viwe ni viumbe hai, yawe majini, yawe mapepo ambaye yameendelea kukalia maisha yako, uchumi wako. Kila kiburi kilichokuatamia kikuachie kwa jina la Yesu. Na jioni ya leo fanya jambo jipya kwenye maisha yao. Ninaomba Bwana utembee katika Roho wako Mtakatifu, ukague mioyo na kupima mioyo ya watu wako, ni kitu gani ambacho wanakisikia kwenye maisha yao kilichosababisha mateso, huzuni na kuhuzunishwa. Baba, roho ya mateso iliyoko kaa juu ya watu hawa iwaachie kwa jina la Yesu. Kama Mungu umetupa mamlaka juu ya nyoka na nge na nguvu zote za ile adui, leo tunatumia mamlaka hiyo kuhakikisha maroho ya Yabesi yaliyomwatamia mpaka mama yake akamuita huzuni, akamzaa kwa huzuni, akaendelea kuishi kwa huzuni. Alipojitambua alikataa kuitwa Yabesi. Leo watu wakatae kuitwa mateso, watu wakatae kuitwa huzuni, watu wakatae magonjwa, watu wakatae mateso, watu wakatae majaribu, watu wakatae changamoto, watu wakatae kila aina ya laana inayotamkwa juu ya maisha yao. Historia isikuhukumu na historia isitembee na wewe. Ndio uliishi maisha ambayo sio mazuri, lakini Mungu ameshakununua kwa damu ya thamani na yuko tayari kukuona wewe unazaliwa upya, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya, umefanyika kuwa mpya katika Kristo Yesu. Jikubali sasa, mwamini Mungu ambaye yuko tayari kubadilisha maisha yako. Mkubali Mungu ambaye amekuita jina jipya, anaenda kutenda jambo jipya. Mwambie leo, nakataa roho ya Yabesi, majina ya Yabesi, majina ya huzuni, kuhuzunishwa na chochote kwenye maisha yako. Hata kama familia yako haitaki, toka. Hata kama ukoo wako hautaki, toka. Sikia Mungu amekwambia uende wapi.
Nenda mahali ambako Mungu anataka uende. Simama mahali ambako Mungu anataka usimame. Tembea mahali ambako Mungu anataka utembee. Fanya kile ambacho Mungu anataka ufanye ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Jioni ya leo unapoliitia jina la Bwana kama Yabesi alivyoomba, Mungu atakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Nataka historia yako ibadilishe wewe mwenyewe. Historia ya ukoo wako ibadilishe wewe mwenyewe. Historia ya familia yako ibadilishe wewe mwenyewe. Na watu waliokuwa na kudhani kwamba wewe sio, kumbe ndiye ambaye Mungu amekubadilisha. Mwambie Bwana leo, huzuni isiwe kwa sehemu yangu, maisha ya mateso yasiwe kwa sehemu yangu, maisha ya magonjwa yasiwe sehemu yangu, maisha ya umasikini na ufukara yasiwe sehemu yangu, maisha ya uhitaji yasiwe sehemu yangu, maisha ya kuonewa yasiwe sehemu yangu, maisha ya kuchokwa yasiwe sehemu yangu, maisha ya kuachwa yasiwe sehemu yangu, maisha ya kuishiwa yasiwe sehemu yangu, maisha ya kuchelewa yasiwe sehemu yangu, maisha yoyote ambayo yana dhiki ndani yake yasiwe sehemu yangu. Kataa kabisa hayo maisha. Wewe sio Yabesi, wewe ni Yabesi mpya. Wewe ni mtoto wa Mungu aliyenunuliwa kwa damu ya thamani. Mwambie Bwana, leo nataka maisha yangu yawe ya tofauti. Niko mtu wa kawaida, lakini nitafanya tofauti, nitawaza tofauti, nitaona tofauti, nitaamua tofauti, nitaleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Kusema kwako kubadilike, kuona kwako kubadilike, kutembea kwako kubadilike. Usiishi kawaida, ingawa ulikuwa mtu wa kawaida, Mungu atakufanya kuwa wa tofauti. Na Mungu yuko tayari kukufanya kuwa wa tofauti ikiwa utakubali kwamba wewe ulikuwa umezaliwa kwa huzuni kama Yabesi, lakini Yabesi alikataa maisha ya huzuni. Kataa maisha ya huzuni yanayokutesa wewe. Kila kitu kinakukataa, pesa zinakukataa, watu wanakukataa, kazi inakukataa, maisha yanakukataa, wakati umeokoka. Ni kweli umeokoka, umezaliwa mara ya pili, lakini kwa nini vitu vinakukataa? Bado unatembea na maisha ambayo hayana mabadiliko kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, leo mimi niandikie historia nyingine. Habari ya chakula, habari ya mavazi, habari ya malazi, habari ya makao, vyote ajua Bwana. Ili mradi ukubali wewe sio Yabesi, ukatae Yabesi kwenye maisha yako, ukatae maisha ya mateso na huzuni unayoishi, kwa sababu ulikuwa hujajitambua, kwa sababu ulisimama mahali ambapo hukutakiwa kusimama. Mwambie Mungu, mimi sio Yabesi, mimi sikuzaliwa kwa huzuni, na jina langu Bwana libadilishwe. Familia nzima ni wagonjwa, magonjwa yale yale yaliyoua babu zako yanawaua na baba yako na mama yako. Mateso aliyoishi na wewe unayaishi hayo hayo. Leo utaishi maisha ya babu yako, utaishi maisha ya baba yako. Unaishi maisha mapya katika Kristo Yesu, maisha ya ustawi, maisha ya kutoboa. Tembea kwa imani, ishi kwa imani, ondoka mahali ulipo, toka kwenye eneo hilo ambalo limekukwaza, limekuzinga, limekuzuia. Omba kwa kumaanisha, omba ukimaanisha kutoka kwenye huzuni wako, huzuni yako.
Nguvu zozote za uovu zilizoshikilia maisha yako zikuachie. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uponyaji. Amen. Amen. Tukae.